Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe nawe popote ulipo, peace be upon you. Natumai mzima wa afya na unaendelea na mambo yako na kila kitu chako kinakwenda sawa. Nimekuja kuzungumza kidogo na wewe baadhi ya vitu viwili vitatu ukiviona havijavifahamu. Mi kawaida yangu huwa nakuja kukufafanulia tu, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, lakini mazungumzo yapo unafahamu si marefu sana. Mazungumzo yangu ya hapa huwa nayafanya kama update kidogo nakupa. Lakini mazungumzo marefu zaidi yapo kwenye magrupu yetu ya uchambuzi ambayo ni magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Telegram, lakini ni magrupu ya kulipia. Ukitaka kupata huu uchambuzi kwa kirefu, unataka kila siku usikilize, inabidi ujiunge tu kwenye magrupu, no way, itabidi ulipie na ujiunge kule. Na jinsi ya kujiunga kule, hii namba hapa, unatuma message WhatsApp. Naenda WhatsApp, alafu tuma message WhatsApp, utapewa jinsi ya maelekezo, utapewa maelekezo ya kulipia na uweze kuungua kwenye hama group. Ndio utapata uchambuzi kwa urefu zaidi unavyotaka, usikilize mpaka uchoke. Yaani unasikiliza tukio moja linachambuliwa nje ndani. Lakini hapa hatufanyi hivyo, hapa nakupa update kidogo. Nataka kuzungumza kile ambacho nilikiandika kwenye mtandao wa Instagram kuhusu uwezekano wa Israeli kufungua kambi ya jeshi kwenye Horn of Africa, Somaliland. Ndio nataka nilizungumze hili kwa kina kidogo kwa hapa. Januari mosi mwaka 2023, Ethiopia iliingia makubaliano na Somaliland. Ilikuwa ni MOU ile, Memorandum of Understanding ya kwanza. Lengo likiwa ni Ethiopia ni nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa, ni nchi kubwa Afrika, lakini haina bahari, haijafikia bahari. Ukiwa mkubwa na hauna bahari huwezi kuwa mkubwa. Huwezi kuwa mkubwa kama huna bahari. Ndio maana ugomvi mkubwa wa Urusi na Ukraine pia ni Black Sea, bahari inayotoka kule Azov na kuja huku. Kama Urusi angeipoteza Ukraine, basi angepoteza na Black Sea, ingebidi atumie Baltic peke yake. Maanake bahari nyingine kule ni nani? Ni bahari yenye barafu ambayo huwezi kuitumia. Kama angepoteza Black Sea angepoteza kikubwa sana, na ukubwa wake ungekuwa una mashaka. Kwa hiyo Ethiopia amekuwa akitaka kufikia bahari. Kwa kipindi cha nyuma kidogo, wakati alikuwa na muungano na Asmara, Eritrea, alikuwa akitumia bandari za Eritrea kufikisha bidhaa zake, lakini unakumbuka walipigana sana, hawakuachana kwa usalama. Mwaka 93 walipigana vita kubwa sana kuanzia miaka ya mwisho ya 80 kuja mpaka 93, ikabidi Umoja wa Mataifa uingilie kati na kuiruhusu tena ya Eritrea ijiondoe sehemu ya Ethiopia na Asmara ikatoka. Kwa hiyo Ethiopia akakosa bahari. Alivyokosa bahari ikabidi atafute mbadala. Akajaribu kutumia Kenya kiasi, lakini baadaye akaacha kwa umbali na vitu kama hivyo, ikabidi atumie bahari ya Djibouti. Akatumia Djibouti akilipa dola bilioni 1.5 kwa mwaka, lakini baadaye pia na yenyewe akaona gharama ni kubwa sana, inabidi tu kwa vyovyote nifikie bahari. Njia na karibu kabisa ni Berbera, Somaliland. Ikabidi azungumze na Somaliland. Somaliland wao walikuwa ni part of Somalia kwa muda mrefu, lakini ukirudi nyuma kabla ya uhuru, zile miaka ya 60 na kitu kabla ya uhuru, Somaliland walikuwa ni nchi, ni nchi kabisa. Na hawa Somalia ya Mogadishu walikuwa ni nchi. Hawa Somaliland walitawaliwa na Mwingereza. Hawa Somalia ya Mogadishu walikuwa wametawaliwa na Mwitaliano. Wakati nchi zilipopata uhuru wakaungana. Walivyoungana ikawa Somalia moja. Baada ya vurugu za Somali mwisho ya miaka 80 kuja mwanzo wa miaka ya 90, Somalia ikapasuka. Wakati wa kina Aidid, kina Siad Barre na wengine, ilipasuka Somalia. Kwa hiyo hawa Somaliland wakarudi kwao, wakasema sisi hatutaki tena muungano na hao wenye vurugu, wakarudi kwao kule Somaliland, Hargeisa. Wakasema sisi tunaanzisha nchi yetu. Toka 1991 walivyotoka upande huku, wakaanzisha kila kitu chao. Wakawa na rais kama kawaida walivyokuwa zamani, wakawa na sarafu, wana bendera, wana wimbo wa taifa na kila kitu. Kila kitu wakajitambulisha kama wa Somaliland. Hawa huku Somalia wakasema no, haiwezekani. Nyinyi ni mkoa wetu. Wale wakasema sisi tuliungana tu kwenye nani, sasa tumeshindana hapo, kila mmoja abaki kwake, kwa sababu hatukuwahi kuwa nchi moja. Lakini Somalia Ikasema no, haiwezekani kuwaachia Somaliland. Sasa kilichotokea ni kuwa miaka yote ya Somaliland kuwa kwa kusema kuwa sisi tumejitoa ndani ya Somalia, hawakuwahi kutambulika duniani. Hakuna nchi hata moja inaitambua Somaliland kama ni nchi huru, ila kuna nchi zina mikataba na Somaliland ya kibiashara, wakiwemo Imarat, wakiwemo baadhi ya nchi za Ulaya zina mikataba tu na Somaliland ya kuendesha nini za kuendesha bandari na hata Uturuki ana baadhi ya mikataba na Somaliland, na huku akiwa na Somalia nyingine ya pili. Sasa Ethiopia alivyowafuata akawaambia, mimi nitakuwa nchi ya kwanza duniani nitawatambua nyinyi kuwa nchi huru kwa sharti kuwa mtanipa eneo la bahari la wastani heka 50 nadhani au kilomita 50 ili ajenge kituo cha kijeshi na ajenge bandari ambayo atakuwa anatumia mizigo yake kwa kuitambua, yani wabadilishane kwa kutambua. Ilikuwa ni ofa nzuri sana kwa Somaliland. Somaliland wakamwambia it's okay, sisi tunakubali. Kitendo kile kikawaudhi sana Somalia. Somalia wakaanzisha mgogoro mpya. Haiwezekani, wakatishia mpaka kupigana. Haiwezekani, haiwezekani, ule ni mkoa wetu. Kwa hiyo kukawa na vurugu kubwa sana hapa katikati. Misri akaingilia kati, akawa upande wa Somalia. Na Misri aliingilia kati akawa upande wa Somalia kwa sababu Misri na Ethiopia wana ugomvi mkubwa kwenye gate. Unajua lile bwawa la kufua umeme lililo kwenye Blue Nile, ndani ya mpaka wa Ethiopia kwenye Blue Nile kabla hujatoka kwenda Sudan. Kuna bwawa kubwa Ethiopia amejenga na kuzalisha umeme ambao lilikuwa linapunguza idadi kubwa ya maji yanayokwenda mto Nile yanapokutana White Nile. White Nile na Blue zinakutana Khartoum, zinatiririka kwenda Misri. Sasa ugomvi ukawa mkubwa kwa Misri, akapeleka Umoja wa Mataifa, akashtaki kila sehemu. Kwa hiyo Misri akaubeba ule ugomvi akaenda upande wa Somalia kuwa tupigane na huyu kwa sababu tayari yeye wana ugomvi. Akampelekea silaha, akampelekea askari. Kwa hiyo kukawa kuna fukuta kwa hali ya juu. Sasa kilichotokea ni kuwa Uturuki ilibidi awaite Ethiopia na Somalia wote waende Ankara wiki jana, na Erdogan akafanikisha kumaliza ule mgogoro kuwa lile swala waliweke pembeni kwanza, wajadili upya. Sasa kitu ambacho nimekuwa na mashaka nacho ni kuwa taarifa ya kukutana Erdogan, Sheikh Mahmud, rais wa Somalia, pamoja na Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, ilitolewa na Ankara kuwa tumeshamaliza lile swala na watarudi kwenye meza tuzungumze kama kawaida. Lakini Addis haikutangaza kuwa imeondoa lile swala, yani ile MOU haikutangaza imeondoa. Sasa nilizungumza kwenye moja ya interview yangu, nilikuwa naongea na BBC kuhusu hili swala, nilisema kuwa naiona Ethiopia imeona mbali, kwa sababu taarifa zinafahamika wazi kuwa utawala wa Trump unataka kuja kuitambua Somaliland kama nchi huru. Tayari Marekani ni washirika wa Ethiopia. Tayari wakati wa mgogoro wa Somalia na mwenzake na Ethiopia ambayo aliingilia Misri, tayari Israel aliingilia upande wa Ethiopia. Unajua Wayahudi wengine pia wanatoka Ethiopia. Kwa hiyo aliingilia kati Israeli kumwambia Ethiopia, usiogope, niko na wewe. Tayari sijui unaelewa hapo. Sasa Trump anataka kuja kuitambua Somaliland kwa taarifa nyingi zinazozungumza hivyo. Hii ofa ambayo Somaliland atapewa sio wa kwanza. Unajua kuna watu wanataka kuwahukumu. Kuna wakati tunawazungumza Waarabu wamekuwa wanasalitiana na vitu kama hivyo. Ni dunia nzima inasaliti, si Waarabu peke yake, kwa sababu Gaddafi hakujitambulisha kama Mwarabu na hakuupenda Uarabu. Gaddafi aliupenda Uafrika zaidi, na hata plani zake hazikuwa kuwafaidisha Waarabu, ilikuwa kuwafaidisha Waafrika. Aliiunga zaidi Afrika kuzidi nchi za Kiarabu. Aliamini yeye ni mwana wa Afrika. Hata alivyokuwa akimzungumzia kuwa kijana wangu wa Kiafrika anataka kuniua, alikuwa akimzungumzia Obama wakati akiwa rais. Kwa hiyo Gaddafi aliupenda Uafrika na alijali Afrika kuzidi Uarabu. Wakati anawajibishwa, Afrika ilisimama wapi? Afrika ilimtetea kwa kiwango gani Gaddafi? Au tulimwacha tukasahau? Mimi nakumbuka wakati huo sisi waziri wa mambo ya nje alikuwa ni marehemu Mzee Membe. Ya bila shaka nakumbuka. Afrika ilisimama wapi kutetea kile cha Gaddafi? OAU mpaka miaka ya 60 70 ilikuwa na azimio kabisa kuwa wao na Israeli ni mbali mbali, na zilikuwa wastani ni nchi 10 tu za Afrika zina uhusiano na Israeli.
Leo tunazungumza ni nchi 44 za Afrika zina balozi Israel, yani zina uhusiano na Israel. Kuwa tumetazama upande mmoja sana, kuwaona Waarabu kama wao ndio waliosaliti. Sisi misimamo yetu iko wapi? Kwa sababu tulikuwa na misimamo. Leo hii Afrika imesimama wapi kuhusu Sahara wakati ina kiti chake kwenye AU? Iko wapi Afrika imesimamia kwa ajili ya Sahara? Hakuna. Sasa hili la Somaliland, mimi nitalizungumza kitu kimoja, kuwa kupitia Palestina, kupitia kadhia ya Israeli na Waarabu, nchi nyingi zilifaidika. Kwa hiyo si tulishangaa sana likija kwa Somaliland. Nchi nyingi zilifaidika kupitia Palestina. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kuwa Israeli hakuwa na ugomvi na Waarabu. Israeli alikuwa na ugomvi na majirani zake, yaani majirani wanaoshare mpaka kwa sababu ya kugusagusa ardhi yao, ndio alikuwa na ugomvi nao. Alikuwa na ugomvi na Syria, alikaa Golani. Alikuwa na ugomvi na Lebanon, alikalia. Alikuwa na ugomvi na Wapalestina. Hizi ndio sehemu ambazo alikuwa na ugomvi nazo kwa sababu alichukua maeneo yao. Saudi Arabia hapakani na Israeli, hakuwa na ugomvi wowote. Imarati hapakani naye, hakuwa na ugomvi wowote. Morocco sijui nani, hakuwa na ugomvi wowote na Israeli. Isipokuwa hao Waarabu walikuwa na kusudi la Waarabu la 1967 waliokaa pale Khartoum. Sasa nini kilitokea? Morocco alipopewa ofa na Jared Kushner, huyu mkwe wa Donald Trump, mwaka 2020 kuwa itambue Israeli, tutakupa ofa. Morocco alisema kama mtatambua Sahara ni eneo langu, mimi nitaitambua Israeli. Akaambiwa tumeitambua Sahara kuwa ni yako, akaitambua Israeli. Alikuwa na ugomvi gani Morocco na Israeli na Marekani? Kama wangemwambia no, Sahara sio yako, hakuwa na lolote, lakini alikuwa ameshikilia kitu mkononi, kitu kinaitwa Palestina. Kusudi la Palestina amelishikilia, ikabidi apewe. Kusudi la Palestina lilitumika na Imarati kupata kile anachokitaka. Nipeni ndege, nijengeni kinu cha nyuklia, nipeni ulinzi, ni akapewa kwa sababu tu ameshikilia kusudi la Palestina. Kusudi la Palestina hilo hilo pia alitembea nalo Misri, akapewa anachokitaka. Misri na leo anapewa 1.8 billion dola kila mwaka kwa sababu tu ya kuitambua Israeli, sawa na Jordan. Kusudi la Palestina ametembea nalo Saudi Arabia, ambao ndio alikuwa anakuja kupewa vitu vikubwa zaidi kama kusingezuka ule mgogoro, kwa sababu kwenye kusudi lile hapakuwa na mkataba au kwenye ile makubaliano ambayo Saudi Arabia alikuwa anaingia na Marekani na Israeli hapakuwa na sehemu kuwa lazima iwepo dola ya Palestina. Hilo swala limekuja hivi sasa baada ya Saudi Arabia kuona kuwa kuna pressure kubwa ya Kiarabu kuwa iliwepo, ndio likaingizwa, lakini wakati huo halikuwepo, lilikuwa hakuna. Kwa hiyo kusudi la Palestina lilitumika. Sasa kwa nini tunaweka kambi ya kijeshi kwenye Horn of Africa? Somaliland akipewa ofa na Marekani ya kutambuliwa kwa sharti la kuitambua Israeli, hatopinga. Ukiwa nyuma ya Marekani huwezi kuguswa, utafanya unachojisikia. Tazama ripoti ya Umoja wa Mataifa ilithibitisha mara kadhaa kuwa Rwanda inasaidia vikundi vya wanamgambo wa M23 kule Kongo. Kuna chochote? Kuna action yoyote? Rwanda ni washirika wa Marekani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ikaonyesha Imarati wanatoa usaidizi wa silaha kwa kikundi cha RSF kule kwenye mgogoro wa Sudani kupitia Chad. Ripoti mara mbili imeonyesha. Kuna vikwazo vyovyote kapewa Imarati au kuna tishio lolote kapewa Imarati? Imarati hajaweka vikwazo kwa Urusi, na oligarch wengi wa Urusi waliowekewa vikwazo Ulaya walikimbia Imarati na Israeli. Marekani kaweka vikwazo Imarati. Kwa hiyo ukiwa nyuma ya Marekani unakuwa na kinga kubwa sana. Somaliland hata kama angetambulika na nchi zote duniani, akawa atambulike na Marekani, bado angeishi kwa matatizo. Lakini atengwe na wote, atambulike na Marekani, bado ataishi vizuri. Kwa hiyo ofa anayoletewa na Marekani, ndugu zangu, nawaambia ni swala la muda, ataipokea. Ataipokea sio kwa sababu eti anasaliti kitu, kwa sababu hata wengine walifanya hivyo, kwa sababu wa Somaliland hawataki kuwa wa Somalia Khartoum, wanataka kuwa wa Somaliland, watengeneze nchi yao. Hii ni ofa kubwa ambayo wataipokea kwa mikono miwili. Swala la Israeli tu, kwa sababu hata hao Waarabu wengine wanaitambua Israeli. Iweje yeye Msomali, licha ya kuwa Somalia yenyewe ya Khartoum ni ipo katika Arab League, wataikataa vipi? Hawawezi. Lengo la kukaa Somaliland sasa, kwa sababu Somaliland unakuwa upo karibu kabisa Horn of Africa, unakuwa unaiface Bab al-Mandeb. Bab al-Mandeb ni ile naweza kusema ni ile channel ambayo inatoka kwenye pwani ya Yemen inakuja kwenye pwani ya Djibouti, Ambayo ina ukubwa wa kilomita 24, yani kutoka Afrika kwenda Asia ni kilomita 24 kwa kutokea Djibouti kwenda Yemen. Hapa katikati ndio inaitwa lango kuu, Bab el-Mandeb, Bahari Nyekundu. Unapoingia pale umetoka kwenye bahari zingine, sasa unaingia pale kutoka bahari ya Hindi na kutoka bahari ya juu kule. Ukiingia Bab el-Mandeb sasa ndio unaelekea mpaka kwenda kuchuni kwenye Suez Canal, unaenda kwenye bandari ya Israel ya Eilat ambayo ni eneo la Palestina ambayo inaitwa Umm Rashrash ambayo Israel analikalia kwa nguvu. Unavuka mpaka Suez Canal Alexandria, unavuka kuingia bahari nyingine ya pili huko. Sasa hii ofa nawaambia, Somaliland hatoitupa, ataipokea. Na Israeli baada ya kupokea ile ofa itakwenda na sharti kuwa tunakupa ofa ya kukutambua, lakini katika ofa ya kutambua Marekani na Israel tutajenga kambi za kijeshi kwenye nchi yako. Atakubali tena bila masharti kuwa ndio, fanya unachokifanya, kwa sababu hilo ni kusudi lao, yani hilo wanalitaka wao. Sasa lengo la kukaa pale ni kukaa, unakuwa umbali usiozidi kilomita 50 mpaka 70 kuwatazama Wahuthi wa Yemen, kwa sababu Israel kavunja nguvu za Iran, Syria. Sasa hivi tishio si kubwa sana kwa kiwango hicho. Tishio la hapa ni la vikundi ambao naweza nikavidhibiti, vikundi ambao haviwezi kushambulia kwa sana kuja kwangu, tofauti na waliokuwepo walikuwa na uwezo wa kunishambulia kutokea mbali. Sasa kadhibiti upande wa Syria. Alivyodhibiti upande wa Syria, kaziba njia ya kwenda Lebanoni. Kwa hiyo silaha zitazoingia kwa Hizbullah sio kali kama zilizokuwepo, zaidi ya alizonazo tayari. Tishio la hapa sasa, tishio bado kwa Israel linaonekana kwa karibuni ni Yemen. Yemen jana wamerusha roketi za kutosha, wamerusha makombora ya kutosha na mliona video zilizoruka kutoka Tel Aviv, na hata kuna video iliyoleta matatizo sana ni ya Netanyahu akiwa kalala chini anajificha kutokana na yale makombora yalikuwa yanarusha. Imeleta matatizo sana ndani ya Israel baada ya kuvuja makombora yalielekezwa. Sasa bado tishio la Israel ni Yemen. Tunamdhibiti vipi Yemen? Ni lazima tutoe ofa, twende Somaliland. Tukikaa kwa huku pembeni tutakuwa na yeye tunamtazama kwa karibu, kwa hiyo kumdhibiti itakuwa rahisi. Ndio lengo la kwenda kukaa pale. Kwa hiyo kukaa kwa pale ni lengo la kwenda kumdhibiti Yemen, na lengo la pili la Marekani kuwa sasa ni kwenda kuilinda mlango wa bahari ya Bab el Mandeb, Bahari Nyekundu, ili isiweze kuathiri safari za kimataifa ambazo zinafahamika za Marekani, kwa sababu njia pekee ni kukaa pale. Licha ya kuwa Marekani amekuwa akishambulia na Uingereza kwa kutokea Djibouti, kwa sababu kambi zao ziko pale. Kambi ya Marekani iko Djibouti, kambi ya Uingereza na China na nchi nyingi zina kambi pale Djibouti. Kwa hiyo wamekuwa wakishambulia kwa kutokea pale, lakini Israel amekuwa hayupo hapa. Sasa anataka akae rasmi kwa ajili ya kuidhibiti Yemen. Haya, asanteni. Usisahau kusubscribe.